Nakusalimu sana ndugu na dada katika Yesu. Siku nyingine Mungu ametupa fursa hii ya kuweza kusoma neno lake. Kumbuka tumekuwa katika msururu wa mafundisho ya Biblia kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Wiki iliyopita tulikuwa katika sura ya 13 tulipomuona Hazael mfalme wa Shamu akiweza kuadhibu na kuweza kufinyiria Israeli kama hukumu ya Mungu dhidi yao kwa sababu ya kuabudu miungu. Tuliweza kuona mfalme Joashi wa Israeli akitafuta msaada wa Elisha, maana Elisha ndiye alikuwa amempaka mafuta ama amemwagia mafuta Hazael aweze kuadhibu. Na baada ya hapo Elisha tulimuona akiweza kuweka mikono yake kwa Joash na akaweza kushinda katika vita mara tatu ambavyo alikuwa ameambiwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Siku hii ya leo tutarudi upande ule wa Yuda, the Southern Kingdom. Wiki jana tulikuwa tumeenda upande wa the Northern Kingdom, na katika Biblia sasa utakuwa tukienda wakati mwingine tunaenda upande wa the Northern Kingdom na wakati mwingine the Southern Kingdom, na nitakuwa nikiwaambia tunapofika mahala pale. Leo tunarudi upande ule wa ufalme wa Yuda, maana yake ni kule Yerusalemu, mahala ambako tulikuwa tumemwacha Yoashi aliyeweza kumuua nabii ama kuhani wa Mungu aliyekuwa anaitwa Zekaria mwana wa Yehoida, aliyekuwa amemkuza Yoashi mpaka akafika mahala alikuwa amekuwa. Na tukaona baadaye Yoashi akiadhibiwa kwa sababu ya kuabudu miungu. Na baada ya yeye kuaga, mwanawe ambaye anaitwa Amazia alichukua hatamu za uongozi ili kuongoza wana wa Yuda. Na kwa hivyo siku hii ya leo somo letu tunaloliona linaitwa Amazia kutumikia Mungu kwa moyo nusu. Tutaona somo hilo la huyu Amazia alivyoweza kumtumikia Mungu. Tunapoingia katika somo hili tunaona kwamba mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, Amazia alianza vizuri na akaweza kuleta haki katika Yerusalemu ama katika Yuda. Biblia inamtaja Amazia kama mfalme aliyeanza vizuri machoni pa Bwana kama baba yake Yoashi alivyoanza vizuri, na alifanya mambo ambayo yalipendeza Mungu na akafuata njia za Mungu kama baba yake Yoashi, hata kama si kama Daudi. Na tunaona hapa ya kwamba ufalme wake ukaweza kuimarika na akaweza kuadhibu wale maofisa waliokuwa wameua baba yake Yoashi. Na hapa alipoadhibu aliweza kutiria sana neno la Mungu kwamba usiadhibu baba ama usiadhibu mwana kwa ajili ya makosa ya baba. Tunamuona mahala pale alifuatilia sana Torati ya Musa iliyosema hivi: mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe. Na kwa hivyo tunaona hapa huyu mfalme Amazia mwana wa Yoashi alizingatia sana jambo lile la kutenda haki, na kwa hivyo ufalme wake ukaweza kusimama. Na funzo tuliona mahala hapa ni kwamba njia moja ya kutenda mapenzi ya Mungu ni kutenda haki, maana haki hupelekana pamoja na utakatifu. Somo la pili tuliona mahala pale ni mstari ule wa 20 wa 5 hadi 10, lakini sasa tunavuka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 25 mstari wa 5 hadi 10, maana vitabu hivi viwili vinapelekana. Na tunaona pale Amazia alitii sauti ya Mungu kuweza kuachana na mahusiano mabaya. Ndugu na dada katika Yesu, katika somo la majuma mawili yaliyopita tulizungumzia swala hili la mahusiano mabaya na namna ambavyo huwa yanaathiri maisha yetu. Mfalme huyu Amazia aliposimama vizuri katika ufalme wake na akaangalia wanajeshi wake jinsi walivyo, akahesabiwa, aliona ya kwamba alikuwa na takribani askari ama wanajeshi 300,000 ambao wangeweza kumsaidia kwenda vitani. Na akaona ya kwamba hawa walikuwa wachache kulingana na namna ambavyo alihitaji. Na wakati huu alikuwa anapanga kupiga Edomu, Hapo awali katika siku za mfalme Jehoram, Edom ilikuwa sehemu ya Yuda, lakini Jehoram alipomwasi Mungu, Edomu nao wakamwasi na kwa hivyo wakajitenga. Hapa tunaona Amazia alitaka kuchukua eneo hili la Edomu, na kwa hivyo akatafuta askari ama akaweza kukodisha askari kutoka upande ule wa the north, upande ule wa Israeli, askari ama wanajeshi zaidi ya 100,000, na wakaja ili waungane pamoja naye kwenda vita. Lakini mtu wa Mungu akakutana na Amazia na akamwambia hivi: E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu, pigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Neno hili ni la nguvu sana hata linapotajwa mahala pale. Amazia hapa alikuwa aliweza kusumbukana sana, na akauliza huyu nabii wa Mungu kwamba nimeweza kulipa talanta 100 za fedha, itakuwaje kuhusiana hivi? Naye mtu wa Mungu akamjibu akamwambia, Bwana aweze kukulipa zaidi sana kuliko hizi. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona hapa Amazia aliweza kusikia sauti ya Mungu na akaweza kuacha hizo talanta zake 100 zipotelee, akawaachilia hao askari ama wanajeshi wa Israeli warudi, maana Mungu alimwambia ya kwamba hayuko pamoja nao, na hata kama ataenda na wao, Mungu atasababisha ashindwe. Na kwa hivyo tunaona mahala hapa kwamba Mungu ndiye huwa anapeana ushindi, sio hali ya idadi ya majeshi mtu ako nao ama nguvu alizonazo. Kile ambacho huwa kinabainisha ushindi ni Mungu mwenyewe. Alipo hapa anamwambia Amazia, ukitaka kwenda na wao basi enda na upigane kwa nguvu sana, lakini ujue ya kwamba Mungu atakuangusha mbele ya hao adui zako. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona hapa kwamba ni vizuri kukaa katika na kutafuta msaada wa Mungu badala ya kutafuta msaada wa Mungu kwa watu waovu, na hasa mahusiano yale ambayo ni maovu. Na tunaona funzo mahala hapa kwamba Mungu huchukia sana miungano ya watu waovu ama mahusiano ya watu waovu, na yeye hafanyi kazi na watu waovu. Tunahitaji kuwa waangalifu sana, ni akina nani tunaoungana nao kufanya kazi, ni akina nani tunaoungana nao kufanya mradi. Maana ikiwa tunaungana na watu waovu, Mungu hapelekani na hao watu waovu na hata kubali kwenda pamoja nawe. Na kwa hivyo ikiwa wewe washikamana na watu ambao wamemghairi Mungu, utaweza kushindwa kwa sababu Mungu hapelekani pamoja na hao. Na ndugu na dada katika Yesu, ni vizuri tuweze kuangalia sana. Mara nyingi labda kushindwa kwetu huwa kunakuja kwa sababu mambo yetu tunapoyafanya, wale washirika wa karibu tunaohusisha ni wale maadui wa Mungu. Kumbuka hapa Mungu alimwambia Amazia ya kwamba hawezi enda pamoja naye vitani ikiwa ataenda na Israeli. Na kwa hivyo ilikuwa achague aidha kwenda na Mungu au kwenda na Israeli. Na kwa hivyo Amazia tunamuona mahala hapa akatii na akawaacha warudi kwao, akaenda na wanajeshi wake. Ndugu na dada katika Yesu, mstari ule wa 11 hadi 13 tunamuona Amazia alitii sauti ya Mungu, naye Mungu akampa ushindi dhidi ya Edomu. Neno hili kutii sauti ya Mungu limezungumzwa sana katika kitabu hiki cha Wafalme. Sababu Waisraeli waliweza kuangukia majanga mabaya sana ni kuasi sauti ya Mungu, na kwa sababu wengine wakati mwingine waliweza kufaulu ni kutii sauti ya Mungu, na hiyo ndio Mungu hata siku ya leo anatuuliza. Amazia alienda vitani dhidi ya hawa wanajeshi wa Edomu na akaweza kuwashinda na akaweza kuchukua mji huo na akaua zaidi ya Waedomu 10,000 kwa kuwatupa chini ya jabali. Na ushindi huu tunauona haukuweza kutegemea jeshi ambalo alikuwa nalo hapo awali, aliliona likiwa jeshi dogo, lakini ushindi huu ulitegemea uwepo wa Mungu kwenda pamoja naye.
Ndugu na dada katika Yesu, unaweza enda na watu wengi sana na ushindwe kwa sababu uwepo wa Mungu hauko pamoja nawe. Na Mungu anisaidie na akusaidie tuweze kutilia maanani na kudhamini sana uwepo wa Mungu. Funzo tuliona mahala hapa ni kwamba utiifu kwa neno la Mungu huleta ufanisi. Na tunaona mahala hapa kwamba watu wengi sana wangependa kwenda upande ule ambao uko na watu wengi bila kujali kama Mungu ako upande ule. Lakini jambo la kutia moyo ni kwamba utiifu ndio huwa unatupatia sisi ushindi. Ndugu na dada katika Yesu, mstari ule wa 14 hadi 16 wa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 25, tunamuona baada ya Amazia kupata ushindi akifanya maamuzi mabaya ya kugeukia sanamu. Tulipoanza somo hili tulisema ya kwamba Amazia alimtumikia Mungu lakini si kwa moyo wote. Na ni hatari sana kumtumikia Mungu kwa moyo nusu, maana utaona mambo yatakayokuvutia kumwacha huyu Mungu wako. Baada ya Amazia kurudi kutoka kuwapiga Waedomu, neno lasema alibeba miungu ya Waedomu na akaja akaiweka kuwa miungu yake, akaweza kuinamia na kuiabudu, akaitolea dhabihu na akaweza kuitukuza. Na hizi miungu alikuja nazo ndizo miungu ambazo zilikuwa zimeshindwa kuwasaidia wale waliokuwa wakiziabudu, yani Waedomu. Na hapa tunaona Amazia alichagua kuzibeba na kuweza kumwacha Mungu aliyempa ushindi wakati ule jeshi lake alidhani ya kwamba halina uwezo wa kupigana. Ni jambo la kuvunja moyo sana ndugu na dada katika Yesu, kwamba baada ya Mungu kutufanikisha tunaweza sahau na kugeukia miungu ambayo hata haijawahi saidia wale ambao huwa wanaiabudu. Nabii wa Mungu akamtokea huyu Amazia na akamuuliza, mbona umeitafuta miungu ya watu isiyowaokoa watu wao mkononi mwako? Mfalme akamjibu akamwambia, tumekutia wewe kuwa mshauri wa mfalme? Nyamaza, kwa nini upigwe? Naye yule nabii akaacha kuongea naye na akamwacha na akasema ya kwamba najua ya kuwa Mungu amekusudia kukuangamiza kwa sababu umefanya haya wala hukusikiliza shauri langu. Na tunaona mahala hapa kwamba ijapokuwa Amazia alianza vizuri sana, shida yake alianza vizuri sana, shida yake ilikuwa kutumikia Mungu kwa moyo nusu. Maandiko hata unapoanza soma kifungu hiki cha Mambo ya Nyakati yasema ya kwamba alitumikia Mungu kwa moyo nusu. Na kwa hivyo tunaona alipoenda akaona miungu maridadi, aliona ni afadhali kuliko Mungu aliyekuwa amemsaidia. Ndipo tunaona funzo mahala hapa kwamba kutumikia Mungu kwa moyo nusu ni hatari sana, maana hivi karibuni ama baadaye utamwacha Mungu aliyekutendea na aliyekuokoa na kugeukia miungu mingine. Watu wengi ambao huingia katika mambo ya uabudu sanamu na kuabudu miungu na madhabahu mengine ni kwa sababu hapo mwanzo hawakufanya shauri la kuweza kumwabudu Mungu ama kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Ndugu na dada katika Yesu, fanya uamuzi wa kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote na ili uweze kupata ushindi wake ukikujia katika maisha yako. Somo lingine tuliona mahala pale ni kwamba Amazia kuabudu huku kwake kwa miungu kulimletea maangamifu ama kuanguka. Mstari ule wa 25 hadi mstari ule wa 17 hadi 28, tunaona Amazia hapa akiweza kuona ushindi wake kuwa umeletwa na ile miungu ambayo alikuwa anaabudu. Na kwa hivyo tunaona mahala pale akaweza kusahau na Mungu aliyekuwa amempatia ule ushindi, na akamwambia, akaandika barua ama akatumana ujumbe kwa mfalme wa Israeli na akamwambia kwamba njoo tuweze kupigana. Na yule mfalme wa Israeli akamwambia Amazia kwamba wewe wasema tazama umewapiga Edomu na moyo wako wa kutukuza, usijisifu, kaa nyumbani mwako basi. Mbona unataka kujitia bure katika madhara, hata uanguke wewe na Yuda pamoja nawe?
Kwa sababu ya kiburi cha Amazia alionelea vizuri aweze kwenda kupigana na Yoashi mfalme ule wa Israeli. Na wakati huo tunaona vita hivi alipoonywa na Yoashi mfalme wa Israeli akataa kusikia, basi Yoashi akaja kumshambulia na vita vikachacha sana. Na katika vita hivi tunamuona Amazia akiweza kushindwa, wanajeshi wake wakatoroka wakaenda nyumbani. Amazia akashikwa akaletwa Yerusalemu, na alipoletwa Yerusalemu huyu mfalme akabomoa ukuta wa Yerusalemu yapata futi 600. Hata kama na baada ya hapo, hata kama aliweza kuokoa maisha yake, akaingia kwenye hekalo la Mungu akachukua vitu vilivyokuwa dhamana, na pia akaweza kupora ikulu ya mfalme na akaweza kurudi kwake. Na hapa tunaona baada ya hapo watu wake wakaghadhabika sana, maana ya huyu Amazia aliacha kumtumikia Bwana, na hapo wakaweza kumvizia wamuue, lakini mfalme huyu akatorokea Lakishi. Wakatuma watu kule Lakishi, nao wakaenda na wakampata wakamuua, na baadaye akaja akaletwa Yerusalemu na akazikwa mahala pale. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona ya kwamba miungu huwa inapatia watu matumaini ambayo hayafai, ama matumaini ambayo sio ya kweli. Na tuna kiwango cha kwamba hata mtu anapuuza mashauri ambayo ni mazuri. Na tunaona ya kwamba matumaini haya ambayo sio mazuri ama ambayo si ya kweli ni tumaini potofu kuweza kuweka tumaini lako kwake. Ndugu na dada katika Yesu, tunaona ya kwamba mfalme huyu Amazia aliweza kupata kuanguka kwa sababu ya kuachana na Mungu wake. Na hapo tunaona ya kwamba hata baada ya kuabudu miungu hii aliyoabudu haikuweza kumletea faida. Tumekuwa tukiangalia msururu huu na kuona namna ambavyo watu walimwacha Mungu na kuabudu miungu mingine na madhara yaliweza kuwapata. Hebu ndugu na dada katika Yesu, uchague kuweza kumtumikia Mungu kwa moyo wote. Amua kumwishia Mungu kwa moyo wote, na utaona uzuri wake na ushindi wake na kibali chake katika maisha yako. Hebu tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, na kuomba uweze kunisaidia na kusaidia ndugu na dada anayesikiliza na kuona ujumbe huu, ukatupa moyo mzima, ama moyo utusaidie kutumikia kwa moyo wote, tusiweze kutazama visivyofaa, bali mioyo yetu iweze kutazama na kuelekea. Maana kama utaweza kutumikia kwa moyo nusu, bila shaka maovu ya ulimwengu huu yataweza kutuelekeza kubaya. Ninaomba kibali na neema kwa ndugu na dada, ili Bwana ukamsaidia kusimama katika imani na ili akaweze kutukuza wakati wowote. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen.